Tukisonga mbele ni kwamba wakulima katika kaunti ya Kilifi wametakiwa kukumbatia mbinu endelevu za kilimo wakati huu ambapo uzalishaji chakula unatishiwa na kiangazi cha muda mrefu na uhaba wa mvua. Familia nyingi katika kaunti kadhaa za humu nchini zinakabiliwa na makali ya ukame ambao umeziacha bila chakula, maji na hata mifugo. Aaron Marie ametayarisha taarifa hiyo na nikaweza kuiwekea sauti. Wadau wa sekta ya kilimo katika kaunti ya Kilifi wanawashauri wakulima kupanda mimea inayokomaa kwa haraka na ambayo inaweza kustahimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wadau walihudhuria uzinduzi wa trekta chini ya mpango wa kilimo endelevu wa Langobaya walisisitiza umuhimu wa uhifadhi mazingira na matumizi ya mbinu za kisasa na matumizi ya mbinu za kisasa za kilimo hususan kwa wakulima wanaoishi karibu na maeneo chepechepe.
Kwamba waweze kukuza mimea ambayo haihitaji muda mrefu kukomaa na pia inatumia maji kidogo kuweza kufanya vizuri.
Tumetafuta tingatinga muda mrefu, sikupata kulimiwa, lakini kwa sasa limeingia katika mahali hapa. Ninasikia furaha kubwa tena sana. Hata saa hii limeingia kwangu shambani likanilimia.
Kwingineko, wawakilishi wadi katika kaunti ya Isiolo wametoa wito wa hatua za dharura kukabili athari za ukame unaosonga kaunti hiyo. Wawakilishi wadi hao walipitisha hoja ya kuhimiza serikali ya kaunti ya Isiolo kuanza kutekeleza mara moja mikakati ya kukabiliana na ukame.
The National Drought Management Authority, NDMA in brackets, early warning and situation reports for February 2026 indicates a deteriorating drought severity trend, categorizing Isiolo County as being in a critical phase, acquiring urgent and scaled up intervention to avert loss of life and livelihoods.
Hali kadhalika walipendekeza bajeti ya ziada kufadhili mipango hiyo pamoja na utoaji chakula kwa wanafunzi wa chekechea ili kukinga familia athiriwa.
Ndio wakati ya kiangazi kama huu wa saa hii, wao wanalisha watoto na hata ng'ombe, na pia ni mzuri tuwe serikali ya kaunti iwe imezimba kwao mingi ili maji iweze kupatikana.